Uhali gani mtazamaji wa Mashushi TV, karibu tena kwa wakati mwingine ambapo tunazungumza michezo masaa 24 na huku tukikuhabarisha kila kinachokuwa kinaajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini katika ukanda wa hapa Tanzania, tukizungumzia ligi kuu ya NBC, ligi kuu ambayo msimamo wake umekuwa na sintofahamu nyingi, huku Young African akiwa anaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania akifuata Simba Sports Club, lakini wakiwa wanalingana pointi, wote wakiwa na pointi 18, lakini Azam akiwa ameshuka kidogo kulingana kupoteza michezo miwili mfululizo. Lakini pia mechi ambayo imeangaziwa na jicho la kila shabiki la kila mdau wa soka hapa nchini, mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania ambapo Simba anakwenda kuwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya Young African, ambapo katika press ya leo mkutano wa Simba na waandishi wa habari, maneno yameweza kuwa mengi sana kwenye upande wa semaji la Kafu Ahmed Ally, ambapo ameweza kupiga dongo zito sana kwa Young Africa, na hii baada ya kumposti Kibu katika klabu ya Simba Sports Club. Amemposti Kibu na kuweza kutishia amani kwa klabu ya Young African, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba mechi iliyoisha ya mwisho katika ligi kuu ya NBC Tanzania 2021 2023 ndipo Kibu Denis ambapo aliweza kuandika goli katika mikono ya Diarra, Djigui Diarra, ambapo goli lilifungwa goli la hatari na akabadilishwa jina kabisa Kibu Denis Prosper kuitwa Kibu Mkandaji. Na hapa ameweza kuandika kama ifuatavyo: Simba Sports Club Tanzania, mgeni rasmi wa mchezo wa Jumapili Novemba 5, 2023 ni Kibu Denis Prosper. Ahmed Ally aliyasema hayo, mwenye nchi nguvu moja. Lakini tukitazama katika maoni ya wadau mbalimbali wa soka la mpira hapa nchini Tanzania, wao wameweza kuzungumzaje? Na wewe mtazamaji unazungumziaje? Tukutane kwenye upande wa komenti. Unaweza ukaandika komenti yako hapo chini kwa maana nini ambacho unaweza ukakizungumza kuhusu kumpa jina la mgeni rasmi katika mchezo wa tarehe 5 Novemba 2023. Mimi naitwa Bilali mwana spoti wako, ambapo maoni ya watazamaji, story ya kwanza au oni la kwanza ni kutoka kwa Official Muhammad TZ ambaye amekwambia hii imeenda kwa maana ameikubali. Huyu ni shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club. Lakini pia kuna mwingine anasema kama mlikuwa hamjui, admini wa Simba ni mimi na mimi ndo nimeandika hivyo. Maneno haya shabiki wa Simba. Mwingine shabiki wa Simba anasema kwa picha hii tu tumeshapata goli mbili tayari, hapo bado siku yenyewe. Mwingine akasema endeleeni tu na ujinga wenu. Huyu ni shabiki wa Young African. Ujinga gani? Ni wa kumweka Kibu Denis Mkandaji kuwa mgeni rasmi katika siku ya Novemba 5, 2023. Lakini huyu anaitwa Tunaipenda Simba, yeye ameenda kwenye kucheka. Mwingine ameandika I am Highflay Kibu Mkandaji. Mwingine anakuambia mwingine amekwambia mama we, nasema sisi Yanga hatuleti timu uwanjani, na kweli watakimiza timu uwanjani. Haya ni maneno ya Pili Cutie ambaye ameweza kuzungumza baada ya kuona picha ya Kibu Denis aka Mkandaji. Mwingine akasema sema sema semaje, anajua kukera kweli kweli. Mwingine anakwambia atatinga na ngano huku anakanda. Huyu ni Simba Daily ambayo ameweza kuzungumza kibaga unaga namna ambavyo mechi itakuwa dhidi ya Young African Simba Sports Club, huku Kibu Denis akiwa Mr VIP katika mchezo huo. Lakini pia huyu mwingine amekwambia Yanga wanasema eti hawamwogopi bwana Roba. Mwingine anakwambia we'll be happy to witness the first derby in Dar es Salaam. Let's go. Nguvu moja. Huyu ni Telfet BG wa Simba Sports Club. Mwingine anasema utoa sije wakamloga huyu jamaa siku ya mechi akaamka na matosesi kama wanavyofanyaga kwa Kanuti. Mwingine akasema da, mwingine anasema da.
Nimesoma mara tatu ilibaki nicheke tu. Mwingine anasema usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa, ni Rastaman anawachezesha lege hapa ni Mpenja Voice. Huyu ni Fasisho Kidolauses ambaye ameweza kuzungumza kwa kunukuu maneno ya Mpenja, usimkatie tamaa, usimkatie tamaa, ni Rastaman anawachezesha lege hapa ni Mpenja Voice, ni neno ambalo ameweza kulizungumza. Lakini mwingine anasema oya mkandaji na kutegemea tarehe 5 unikandie mandazi. Mandazi ni nani? Ni Young African kiutani anavyozungumza Ibra the Boy TZ. Mwingine anasema kwani dabi ni lini? Naili kabisa, nile kabisa. Mwingine anakuambia mkandaji mambo ni moto. Mwingine anakuambia usimkatie mtu tamaa. Mwingine anakuambia like nyingi kwa mkandaji, na mimi nakwambia like nyingi hapa kwa hii content ya mkandaji kama VIP wa siku ya mechi ya Simba na Yanga, Kibu Denis aka mkandaji. Mwingine anasema asifanyiwe sabu, sio mambo ya kumuingiza Onana, bora Onana anze tu hafu aingie Kibu. Mwingine anakuambia tunawapa mno sifa wachezaji baadhi, ikifika siku ya mechi hawachezi vizuri. Mwingine anakuambia Sako wa mchongo. Sako wa mchongo ni nani? Tukutane kwenye upande wa comment tuandikie hapo. Mwingine anatuambia huyu kutoka Kafu, mgeni rasmi mchezaji. Mwingine anasema nimecheka kweli. Mwingine anasema anacheza mpira wa mguu nisaidie, papato papato kibao. Mwingine anakuambia Kibu ni mkandaji. Mwingine anasema simenti yangu isiguswe. Mwingine anakuambia huyu ni Ujani original product. Yeye anakuambia tunatibu magonjwa yote. Mwingine anakuambia Kibu D. Mwingine anakuambia hii ni kumbukizi ya utopolo, wakiona hii picha wanaangalia mara mbili. Mwingine akasema mkandaji yuko tayari kukanda. Mwingine anakuambia siku ile kulikuwa na mvua, this time mvua ipo, ni uterezi tu. Mwingine anakuambia mkandaji Kibu Denis. Mwingine anakuambia mkandaji kama mkandaji, lakini comment ni nyingi mtu wangu. Lakini huyu ni mwingine ni Sema Ahmedi anajua kukera sana, yani atukani, ila sasa ni hatari. Mwingine anakuambia akiwa ametengeneza rasta yake vizuri huku zinapepewa. Nani huyo? Ni Kibu D, Kibu Denis. Mwingine anakuambia huyu ni official Bontiz, usimkatie mtu tamaa. Baraka Mpenja, jiandae brother. Mwingine anakuambia hakutakuwa hautakaa uone hata siku moja utopora akakomenti posti hii ya Kibu. Never never, sijui kwa nini, kwa sababu aliwakanda mechi ya mwisho 2023, 2021, 2022, 2023. Mwingine anasema huyu anatoka FIFA. Komenti ni nyingi, zingine hatuwezi kuzisoma mtu wangu kulingana na muda, tusikuchoshe. Na wewe dondosha komenti yako kuhusu mchezo ambao unakwenda kucheza dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young African, na huku mgeni rasmi akiwa ni Kibu Denis. Nikujuze tu kwamba hii ni Mashwishwi TV, ambapo nakwambia Mashwishwi TV tunazungumza michezo masaa 24. Lakini tukukumbushe mtu wangu kwamba kwa ulinzi imara kabisa wa nyumba yako, biashara yako, ni kuja kwetu tu tuweze kufungia mtambo wa CCTV camera kwa bei rahisi kabisa. Utakuwa unamonta matukio yote kupitia kiganjani mwako. Naitwa Birari, ripota wako wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.